Naam, karibu na ujambo ndani ya Al Huda TV Burundi. Leo ni tarehe 17 za mwezi wa 5 mwaka 2025. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Burundi, narejea tena kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Burundi, tunakuja kutambulisha Umoja wa Wasomaji wa Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao unavyowaona ni kaka zangu, hao unavyowaona ni jamaa zangu. Lakini hapa watakuja leo kusema nini malengo ya umoja wao, lakini kwa nini waliweza kuhakikisha kwamba wamejitafuta, wamejiona na tayari wanataka kumulika katika nchi yetu ya Burundi. Patambulike kwamba tuna watu wangapi ambao waliweza kuhifadhi kitabu chote kizima, nikimaanisha Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa wakiwa katika safari yao ya kuweza kutafuta nuru na baraka ya Qur'ani. Tuko hapa katika ukumbi mdogo wa markazi hapa ndani ya jiji la Bujumbura hapa, maarufu sana, lakini nitakuachia uweze kuwatazama mmoja baada ya mwingine na nani ambaye atakayeweza kuchukua neno la kwanza katika kuweza kufikisha umoja wao. Lakini ndani zaidi Al Huda TV Burundi nitaingia kiundani kufahamu lengo haswa, na baada ya hapa malengo yao yatakuwa ni yapi. Kaa kuwa pamoja nami kupitia hapa hapa kupitia Al Huda TV Burundi. Kama ndio mara yako ya kwanza una subscribe channel yetu, basi ungana nasi ili tuweze kufika katika malengo. Mimi ni Hamza Mahane.
اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله.
الحمد لله ذي الجلال شارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامي على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. أنزله الرحمن فيه هداه قرآنه والنور من علاه، نور تلألأ في الدجى ببيانه وبه يرى درب النجاة هداه. كلماته شفاء صدر ضائق وبها يبدل ذلنا بعلاه. هو حبل رب العرش ما تمسكوا به فازوا ونالوا رضا الإله. أهل القرآن هم صفوة الورى في الأرض هم نور على مرآه. هم أهل ربي واختصاص حبيبه، يا فوز من بالله قد ناداه. قد قال فيهم خير خلق مرسل، خيركم في ذاك من قرأه وتلاه. لكن عليهم أن يسيروا بعدها نحو العلوم وسائر آلاه، علم الفروع وفهم حكم شريعة، وبه يقام الدين من وعاه.
Fahmil kitab Allahi fika mubajjala thumma atlib alfiqha alladhi yurdahu. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kaiteremsha Qur'an na kaahidi pia kuilinda, na sala na salam zimiminikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye kabashiria kuwa atakayeshikamana na Qur'ani hatopotea kamwe. Na pia akasema hawa watu wa Qur'ani watu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu hao wa Qur'ani wasitosheki tu na kuhifadhi Qur'ani ya Allah, bali wajihitamu na ulum zenye kuambatana na Qur'ani hiyo. Ama baada ya hayo, waheshimiwa, mkusanyiko wa leo ni kwa ajili ya Rabitatu Hafadhati Kitabillah, ni muungano wa wale ambao walihifadhi kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kabla ya yote tunapenda kuwaleteeni malengo ya muungano huu, lakini tukumbuke hapo kabla walikutaniwa mahufadhu kama sisi, na lillahi alhamdu, mahufadhu wao ambao ni walimu zetu walikuwa na umoja usiokuwa wa kawaida na udugu usiokuwa wa kawaida. Bali zaidi ya hayo, walimu zetu wao mahufadhu wa kabla walikuwa ni wajuzi wa Qur'ani, yani wamehifadhi Qur'ani yake Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa pia wakivisoma vingine visomo kinyume na Qur'ani ambazo ni ulum za dini. Hizi sifa zote mbili tumezikuta kwa walimu zetu ambao wametusomesha Qur'ani, lillahi alhamdu, Allah walipe kila la kheri. Lakini matatizo ni kwamba sifa hizi tumezipoteza hasa katika jile ambazo tunahifadhi Qur'ani zama hizi. Lillahi alhamdu, wamekithiri mahufadhu wengi nchini Burundi, lakini sifa hizi kwao zimepotea kabisa kabisa. Kwa hiyo anaweza kauliza mtu, kwa nini Rabita sasa imeungwa? Katika malengo ambayo Rabita imeungiwa, lengo la kwanza ni kuzidisha umoja wa mahufadhu na pia kuzidisha udugu baina yao. Hatujakusudia kwamba watu si wamoja, wala hatujakusudia kwamba watu hawana udugu wowote, lakini hayo mambo yapo katika hadhi ambayo isiyoridhisha, sawa na kuwa wenyewe wamekutana katika kitu ambacho ni kitukufu, ambacho ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanafaa kuwa na undugu mkubwa zaidi kuliko undugu ambao tunaofahamu sisi, na umoja ambao hutokaa kamwe uvunjike. Kwa hiyo hii ni katika lengo letu la kwanza ambazo nalipendelea kuwa katika umoja wetu huu wa mahufadhi. Na katika lengo letu lingine, kwa kutibu matatizo ambayo yapo katika mahufadhi sisi hapa katika masala ya kutokujihitamu na kuisoma dini zaidi na zaidi kama tulivyopiga fora katika kuhifadhi Qur'an, zimeandaliwa daurat, daura ilmiya kila mwezi kwa ajili ya mahufadhi hao kuzisoma ulum za dini. Na hii tunapendelea kila hafidh ambaye anapatikana nchini Burundi au lillahi alhamdu amehifadhi Qur'ani yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hajaziacha nyuma zingine ulum za dini ambazo ni muhimu yeye kuzifahamu. Na pia itatusaidia baada ya miaka 5 ya mbele huwa anapatikana hafidhul Qur'an ambaye hajatosheka tu na kuhifadhi Qur'an, la, bali pia huyu atakuwa pia ni mjuzi Katika zingine ulum za dini. Katika malengo yetu mengine ni kuziweka nidhamu, utaratibu katika masala mazima ya hafidhul Qur'an, katika kuisomesha Qur'ani hiyo pia, na katika yeye kuweza kuishi na Qur'ani yake katika mazingira ya kimaisha. Haya ni katika malengo yetu makubwa zaidi, kulifungua jambo letu hili ambao ni muungano wa mahufadh nchini Burundi. Kwa hiyo waheshimiwa, na imani haya malengo huenda yakawa si mepesi kwetu kuyafikia. Upande mwingine tutazihitaji sapoti za watu tofauti ambazo zikawa ni fikra tu ya mtu katika kutuelekeza. Na kama tunavyofahamu kila siku inapowekwa maandishi ya Kiarabu alafu maandishi haya yakakosa shakli, yakakosa ashkali, si kila mtu atakuwa mwepesi kuyasoma na kuyaelewa, kuyasoma maneno haya na kuyaelewa. Lakini bila shaka maandishi haya yakiwekewa ashkali, kila mmoja atakuwa mwepesi kuyaelewa na kuyaelekea pia. Kwa tukimalizia hapa, tukimuita kila yule ambaye anaweza katusaidia katika fikra, kutuongoza kama vijana wake, kutuongoza kama watoto zake, akawa karibu nasi ili kutupa fikra mbalimbali katika kusonga mbele kwenye jambo letu hili na katika misaada pia ya kinguvu ambayo itakayohitajika. Hiyo singelikuwa na mengi ya kuzungumza, isipokuwa labda ni kuizungumzia Rabita na malengo yake kwa ujumla na mahitaji yake kwa watu ambao watakuwa karibu na vijana wao wa Qur'an, ili kuitengeneza jili ya mahufadh ambao wamekisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku hawakusahau kujikita katika zingine elimu za dini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.